Yes bana, mambo vipi? Hope uko poa na upo good kinoma noma. Karibu tena katika ulimwengu wangu. Huu ni ulimwengu wa teknolojia kwa lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili. Hashtag nguvu tunasema tech in Swahili. Bana, last time baada ya kufungua box ya Oraimo FreePods 4 nikapata comments na maswali mengi sana, na kitu kikubwa ambacho watu wengi wameniuliza ni kwamba Snash, hem niambie hiyo buds ina tofauti gani na FreePods 3? Sawa, tofauti ipo kubwa sana. Mwingine anakwambia kwamba mbali na lile kesi kwamba kesi yake ni nzuri, una slide hivi unatoa hizo buds, kuna tofauti gani nyingine ambayo ipo? Sasa leo niko hapa kwa ajili ya kukupa review kuhusiana na Oraimo FreePods 4, kukuambia what's so special, nini ambacho kipo pale ambapo utafanikiwa kupata pods yako, utaitumiaje na experience gani ambayo utaipata. Bana, karibu sana katika ulimwengu wangu. Huu ni ulimwengu wa technology kwa lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili. Hashtag ya nguvu tunasema tech in Swahili. Muhimu, hakikisha tayari umesubscribe katika YouTube channel yangu ili kuwa wa kwanza kila siku kupokea notification habari za teknolojia kutoka kwangu. Usisahau kwamba habari za filamu pia zinatolewa hapa. Bana, karibu sana. FreePods 4 hii ni pods ambayo kwanza inakaa na chaji kwa muda mrefu sana. Ukifanikiwa kuwa nayo zaidi ya masaa 35 utakuwa tu unatumia. Utatumia, ikiisha utarudisha kwenye kesi, itajichaji tena, utaendelea kutumia. Na kikubwa ambacho kipo, una customize your listening. Kwa nini unasema ni customize your listening? Pale ambapo utakuwa una pods zako umeziweka, unasikiliza mziki wako, cha kwanza ambacho nimekipenda personal kabisa, pale ambapo utafungua tu kesi ukiwa na simu yako, kama tayari umefungua Bluetooth, utaona pale na pop notification ya kukutaka uconnect. Itatokea picha ya zile pods katika simu yako, kwa hiyo utaconnect, rahisi sana kuconnect. Na kwa nini unasema ni customize your listening? Unajua pods ni pods, kwamba ukiconnect utaweka katika sikio, baada pale utasikiliza ngoma zako, utapeleka next hivi. Kwa nini sasa Oraimo anasema customize your listening? Kwa sababu pale ambapo utakuwa na hii pods, Oraimo FreePods 4, njia rahisi ya kutumia ni kama utatumia Oraimo Sound App. Download Oraimo Sound App kwenye Play Store ama App Store. Uzuri ni kwamba ukiwa na iOS kwa 9 na kuendelea utatumia, Android 6 na kuendelea utatumia kwa urahisi kabisa. Kwa baada ya kuwa tayari sasa umedownload Oraimo Sound App na umeinstall katika simu yako, ukiconnect kati ya pods na ile application, kuna vitu ambavyo unafanya. Cha kwanza, unaweza ukachange equalizer, ukaweka bass, ukaweka treble ama ukacustomize venye ambavyo wewe unataka. Unataka bass zidi zaidi, treble isikike zaidi, unafanya vyovyote vile ambavyo unataka. Lakini pia kwa sababu ni pods ambayo ina active noise cancellation, kwa hiyo pale ambapo utakuwa umeconnect pods pamoja na simu yako kwenye application ndani, unaweza ukachange ukaweka active noise cancellation on ama off. Ikiwa on, maana yake ni kwamba usikii chochote kutoka nje. Ikiwa off, inakuwa ni kama pod tu ya kawaida. Na kuna mode ya transparency. Transparency pale ni kwamba unasikia mziki na unasikia kelele za nje at the same time. Kwa hiyo naweza nikawa nasikiliza, bado tunaongea na wewe, tunapiga story na tunaelewana vizuri kabisa pasipo kutoa bud. Ila kuna kitu ambacho kipo pale pale katika application, kuna sehemu ya kuingia pale ambao una set pods ya kushoto ama kulia. Unaweza ukaset kwamba ya kushoto ni kitap mara moja nipeleke next, ama nikitap mara mbili nipeleke previous, ama nikiwa na tap ya kulia mara mbili ndo naongeza sauti, nikiwa na tap mara tatu napunguza sauti. Hivi ni vitu ambavyo unavifanya katika Oraimo Sound App katika application. Kwa hiyo ni pod fulani ambayo ni nzuri sana. Na katika upande wa design yenyewe, design ukiangalia design yake ni tofauti kabisa kulinganisha na Oraimo FreePods 3. Hii ina pop zaidi, muonekano wake ni wa kuvutia zaidi, na jinsi ambavyo ilivyo, ear tip yake ina raba ambayo unaweka, ina tight vizuri kabisa katika sikio lako. Ila hii ni pod ambayo unaweza ukadhani kwa mara ya kwanza ukisikiliza unaweza kusema mbona muziki wake sio mkubwa, mbona sipati bass? Ili upate bass, nenda katika Oraimo Sound App, weka active noise cancellation on, alafu then nenda katika kucustomize pale, weka equalizer ya bass. Utapata bass ambayo ni nzuri zaidi kulinganisha hata na FreePod 3. Kwa hiyo ni bud fulani ambayo ni nzuri sana, ila hiki kikesi bwana, mimi ndo kimenivutia sana. Wala asante sana kwa kunisikiliza. Hope mpaka hapo utakuwa umenielewa. Hakikisha tayari umesubscribe katika YouTube channel yangu ili kuwa wa kwanza kila siku kupokea notification za habari kutoka kwangu. Ukiwa katika YouTube channel yangu unapata nafasi ya kujifunza vitu mbalimbali vinavyohusiana na technology kwa lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili. Kwa hiyo asante sana kwa kunisikiliza.